Karibu sana ndugu yangu katika kipindi kingine. Naamini hapo ulipo unaendelea kubarikiwa pia, unaendelea pia kufurahishwa na unaendelea kuinuliwa pia na kile ambacho nimekiandaa kwa siku ya leo. Ama katika kipindi cha leo niko na hoja nne za msingi ambazo nimeweza kuziandaa, nikiamini kabisa kwamba utakapozisikiliza vizuri na kwa makini vikakusaidia pia katika maisha yako, kukutoa hapo ulipo kupeleka sehemu nyingine. Na nisiwe na vitu vingi, bali tu niende moja kwa moja kwenye lengo na dhumuni la kuweza kuzungumza pamoja na wewe. Jambo la kwanza ambalo natamani kukushirikisha leo, nataka nikwambie hivi: katika maisha yako unayoishi au katika mzunguko yako unayoishi, tambua kabisa kwamba hamna adui wa mafanikio yako mwingine tofauti na wewe. Ina maana unachopaswa uangalie ni kwamba adui wa kwanza kabisa katika mafanikio yako ni wewe mwenyewe. Hii ikiwa na maana kuwa kila mmoja wetu anayepitia changamoto au shida au matatizo pia anakuwa na mtu mwingine kwa pembeni ambaye huyo mtu ndiye anayebeba lawama za kusababisha eti wewe uwe pale ulipo. La hasha. Lakini pia tunaambiwa kwamba lazima pia wakati mwingine awepo mbeba lawama, hata kama hayupo ni lazima atakuwepo tu, na haitatokea hata siku moja ukakuta huyu mtu amekosekana. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba watu wengi utakuta kwamba wanalaumu mfumo wa serikali, kwamba serikali mbaya, mfumo wake mbaya, utawala mbaya. Mwingine pia anazungumzia mazingira ambayo yanamzunguka, kitu ambacho sio uhalisia kabisa. Lakini mwingine pia utakuta kwamba jamii ama wazazi wake pia namna walivyomlea. Lakini mwingine atawalaumu marafiki wake ambao wanamzunguka, wanamwazia vitu vibaya, lakini kiukweli sio hivyo. Kwa hiyo ukiangalia kwa upande wa pili, kuna watu ambao wamepitia pia njia hiyo hiyo na magumu hayo hayo, lakini pia wameweza kuwa na mafanikio mazuri. Hivyo unapaswa kuelewa kuwa hali ulionayo kwa sasa au maisha ulionayo kwa sasa sio kwa sababu ya mtu au serikali, bali ni wewe mwenyewe umeyazuia mafanikio yako, na wewe ndio mkombozi wa kujitoa hapo ulipo. Na kadri unavyotoa malalamiko na lawama kwa wengine, ndio jambo linavyokuwa. Hivyo chunguza na fuatilia maisha ya wengine waliopitia shida kama zako na wakafanikiwa kimaisha, ili uweze kupata somo pamoja na nguvu za kuweza kupambania maisha yako. Hilo ndio jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, tambua kusudio lako la kuwepo hapa duniani, kwamba kila binadamu, kila mwanadamu katika maisha amezaliwa akiwa na sababu ambayo pia imeandaliwa. Ni kuwepo kwako hapa duniani sio kwa bahati mbaya. Kila kilichojitokeza, kila kilichoumbwa na Mwenyezi Mungu kiliumbwa kwa kusudio maalum la kuja kuziba nafasi fulani. Kwa maana hiyo, kama unataka kuja kufikiria kwamba je, binadamu siku ya kufa kwangu watanifikiriaje, huwa nasema hivi, jaribu kukaa chini na upige picha miaka ya mbele, siku utakapokufa uone, je, siku naagwa kwa mara ya mwisho, kaburi lako pia linapobebwa kupelekwa kwenye kaburi, lile jeneza lako, je, watu watakuwa wanazungumza maneno gani kukuhusu wewe? Hayo utakayotamani sasa siku hiyo hayajazungumzwe, unapaswa yafanye kwa kipindi ukiwa hai. Kwa maana hiyo, kitendo cha kugundua kwamba natamani nije nizungumzwe namna gani, hilo ndio kusudio lako la kwanza kabisa, ya kwamba unapaswa uishi maisha yaliyo mazuri, maisha ya kuijenga jamii, maisha ya kuitegemea jamii, ili kusudi siku utakapokufa waje wakuzungumze vile unavyotaka. Lakini pia kumbuka, hata Yesu Kristo pia alikuja hapa duniani kwa sababu moja tu ya kuja kuukomboa ulimwengu kupitia kifo. Ina maana bila yeye tungekufa. Kwa hiyo ukitaka kutambua ulikuja duniani kufanya nini, chukulia mazingira ya siku ambayo unakufa pia, kama nilivyosema hapo awali. Je, watu watazungumzaje? Wataelezeaje? Watasema lipi? Watazungumza kipi? Kwa hiyo ni wajibu wako kuishi maisha ambayo yatakufanya ufurahie siku ya kifo chako. Hata biashara yako pia imekwama, shida ni wewe. Biashara na mambo yako hayawezi kuwa vizuri mpaka pale utakapokuwa vizuri. Biashara yako haitafanikiwa kama wewe hujafanikiwa pia kwenye akili yako. Na jambo la kwanza litakalo kufanya ufanikiwe ni kutambua kusudio lako ni lipi ulilozaliwa nalo kwalo. Lakini pia hilo ni jambo la pili, na jambo la tatu pia nataka nikushirikishe ni kwamba wapo wanaoshindana ni wengi, lakini Washindi ni wachache. Yaani duniani kila sehemu kuna mashindano. Ukienda kwenye mpira kuna mashindano, ukienda kwenye ulingo wa mpira kuna mashindano, ukija kwenye biashara pia kuna mashindano. Kwa maana hiyo, hoja ya tatu ni ya msingi kabisa kwamba wanaoshindana ni wengi, lakini wanaoshinda ni wachache. Hii nikiwa namaanisha kwamba kwa kumnukuu mtu mmoja ambaye anaitwa Heraclitus, huyu ni mwanafalsafa wa utawala, aliwahi kusema kuwa katika watu 100 ambao wameenda vitani, watu 10 hawakupaswa kabisa kuwa katika lile eneo. Lakini pia watu 80 ni target ya adui na watu 9 ni wapambanaji wa kweli ambao tunasimama kifua mbele kwa sababu yao na kujivunia tunapokuwa nao. Lakini 1% tu ndiye mshindi ambaye ni shujaa wa mapambano. Hivyo hata katika maisha yetu pia ukiyafuatilia utagundua kwa 1% ya watu ndio wenye mafanikio makubwa sana, lakini 9% wamepiga hatua kikubwa kimaisha, ila 90% ambao wamebaki hali zao za kimaisha bado ni mbaya sana. Hivyo unapaswa upambane utoka kwenye kundi hilo kubwa uingie kwenye kundi la watu 1% ili uwe miongoni mwa watu wachache ambao wanafurahia na kufaidika pia na maisha. Lakini jambo jingine la nne, namaanisha ishi leo kama ndio siku yako ya mwisho, kwamba kuendelea kuishi duniani. Hebu fikiria umeamka asubuhi ukakutana na ujumbe unaosema kuwa leo ndio mwisho wako kuwepo duniani. Kuna vitu vingi sana ambavyo ungeamua kuachana navyo na kuamua kuvipoteza kwa sababu unavigundua kabisa ni vitu ambavyo haviendani na muda, ni vitu ambavyo pia havifai kufanyika kwa wakati huo, kwa sababu ukijua ya kwamba muda wangu umeisha, hivyo utarekebisha vitu vya kuvifanya.
Ukitaka kutambua ulikuja duniani kufanya nini, chukulia mazingira ya siku ambayo unakufa pia, kama nilivyosema hapo awali. Je, watu watazungumzaje? Wataelezeaje? Watasema lipi? Watazungumza kipi?
Kwa maana hiyo sasa, katika maisha pia tunapoishi tutambue kabisa kwamba tunapaswa kuishi kana kwamba tumebakiza muda mchache wa kuishi, na ukishagundua hilo utafanya yaliyo mema, maisha yako yaliyosalia.
Kwa hiyo ni wajibu wako kuishi maisha ambayo yatakufanya ufurahie siku ya kifo chako. Hata biashara yako pia imekwama, shida ni wewe. Biashara na mambo yako hayawezi kuwa vizuri mpaka pale utakapokuwa vizuri.
Kwa maana hiyo kikubwa katika hizi hoja tano za msingi na za muhimu unapaswa pia kuzifuatilia na kuendelea kujifunza zaidi na zaidi.
Biashara yako haitafanikiwa kama wewe hujafanikiwa pia kwenye akili yako. Na jambo la kwanza litakalo kufanya ufanikiwe ni kutambua kusudi lako ni lipi ulilozaliwa nalo kwalo.
Mimi ni mwalimu wako Isaya Samueli Salumu Nyaga Mahenge.
Lakini pia hilo ni jambo la pili.
Karibu sana, karibu sana.